Annoncé de Cana, Marie qui était là, annoncé de Cana, Marie qui était là, elle avait prié pour les apôtres, elle avait prié pour les apôtres, Marie. Dieu est le même pour nous, Dieu est le même pour nous.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupasha. Mimi ndo nanitaga Mama JP Shakira, usio kwenye pita zetu za kila siku na kazi zetu za kila siku everyday tunakupasha sehemu yote ambayo ukapata kwa leo unapata kwa JPS TV Online. Leo tumekuja kumtembelea Dickson, au sio? Kwa maarufu sana hapa nyumbani kwetu, anafahamika sana kabisa, ni mwimbaji pia. Tunataka kumsikiliza kidogo, tupige naye story moja mbili tatu za leo. Usisahau kufuatilia kipindi mpaka mwisho. Ya mambo vipi?
Mambo iko bien
kabisa
kabisa.
Kwani usitikie poa mpaka uite kama mambo iko bien?
Ah, mi niko mkongomani, siwezi kuitika poa. Mi ngana za Kongole, inabidi niende paka mambo iko bien.
Yeah. Wale ambao wanasema Kiswahili na Kongomani tuambieje?
Oui, bakongomani tunashinani, tunapishana. Kuna bale bakongomani ba Kivusien na si bakongomani ba Lubumbashi banatuita bakatangia ama balushwa. Donc baba ba Quest huku banaongea Kiswahili kama vile wa Tanzania, si bakule vile tunaongea Kiswahili kitu ya kuchanga na français. Ndio maana wanasema niko bien, niko kitoko ya.
Okay. Wow, siku hizi unafanya kazi gani? Unajishughulisha na kazi gani sasa hivi?
Ya mie kia kwanza mimi ni mfanyabiashara. Kia pili tena mimi niko naimba muziki, niko msanii. Ndio kazi ambayo najishughulisha nayo kwa muda hii, kwa hii temps. Yeah.
Okay, sasa hivi unafanya hiyo kazi ya biashara, ni kazi gani ambayo unafanya sasa hivi?
Mimi nafanya biashara ni kazi ya kuuzisha maviatu, naingia Kampala, naingia hapa niko na proposition kuingia Dubai. Nikitoka Dubai naingia Turkey, mnaita kama Uturuki. Tusa unajua tena biashara ndio hivyo, inabidi kujiépanouir mu maisha. Ulikuwa unasimamia leo Mwanza, kesho unakuwa Kampala, kesho yake unakuwa Dubai, après Dubai unaingia paka Turkey.
Ile ansajazaje pa kupata idea ya kwenda sehemu mbali kama na huko, maana ni vigumu sana hapa nyumbani kwetu mtu kuwaza kwenda sehemu za hata Nyagomeni haja kufika. Hata mudi mwenyewe akifika kule anatangaza, anaweka public, nimefika leo Dubai, nimefika leo sehemu. Yeye alikuwaje kwaje mpaka kafika huko, na kutokana na mazingira ambayo tunaishi hapa?
Ya problème kwanza mimi tasema mimi siazaliwa humu. Mimi siazaliwa humu, mimi nazaliwa Kongo. Kutembea kwangu ni kawaida sasa, sababu niko na madocuments zote zitanipermettre mimi hata kuingia Amerika leo nikipenda, hata sio niamue leo sasa mimi naenda kula bata Amerika, mimi naenda juu niko na kile kitu ambacho kinaniletea pouvoir ya mimi kwenda hata Amerika, hata Australia, hata leo nikiamua hii sasa hapa tuko naongea na mwe, mimi nafika, sababu niko na madocuments, niko mtu ambaye nazoea kutembea. Kutembea kwangu ni kawaida. Kuna wasanii wengine ni wa humu humu tu, walizaliwa humu na muziki wao utabakia kwa tu humu humu tu. Yani nani we environnement tu ya humu humu, hautatambuka sehemu nyingine ambayo abaelewe kile lugha wanaongea. Na ndio maana nasemaga kila siku kama Prophet Dickson ni msanii ambaye kuna international, msini confondre, msini compare na wasanii wenu wa humu, juu kuko tofauti ya kuna msanii ambaye kwa kimataifa na msanii ambaye kwa nini wa asili. Mimi siko msanii wa asili, niko msanii wa kimataifa, ndio tofauti yangu, na ndio maana natembea par-ci par-là popote dunia nzima, niko na passport nitembeza dunia nzima.
Kwa hiyo hapo umetoka kusema kwamba wewe unatembea sana kutokana na nyimbo ambazo wewe unaimba sio za hapa hapa nyumbani Kibembe. Ukizingatia Nyagomeni unaimba Kibembe kitupu, na wewe hapo unaimba Kilingala nini, sio Kiswahili. Sasa inakuwaje mpaka kikutembeze Lingala, kikutembeze mpaka huko sijui Dubai wapi? Hapo ungetufafanulia kidogo.
Ya, tout d'abord nilivyosema mimi kama niko commerçant na niko na madocuments zangu ambazo zinanipermettre. Kwanza mimi natembeaka sana. Juu sina woga kutembea juu niko na madocuments zangu na sikuzaliwa hapa Tanzania, mimi nilizaliwa Kongo. Na sehemu ambayo nilizaliwa ni sehemu ambayo iko ni vile moya mkubwa hapo Kinshasa ni Lubumbashi, batu wote wanajua. Bo, na ndio maana ikatokea muda ambao natoka mkuniuliza kwa sija pardon,
Yeah.
Nimeongea hivi, nimekuuliza hivi, wewe umesema kwamba wasanii hapa kwetu wanaimba Kibembe tu. Yaani hawawezi akaendelea kwa sababu kutokana na nyimbo ambazo wafanya ni wanaimba. Wewe unaimba nyimbo ambazo zinaenda, lakini na wewe nyimbo zako tukiangalia ni za Kongo, nini za Kilingala, mambo kama nayo. Lakini sasa na wewe umesema kwamba hawawezi akaendelea, tungependa kujua hapo unatufafanuliaje?
Hawawezi kuendelea juu ya nini ya lugha kwanza, ndugu yangu.
Kwa hiyo lugha yako inaenda viral sana.
Lugha ya mimi naimba kuhusu mambo ya kuhusu kutoboa juu Kibembe haina lugha ambayo iko international. Kibembe ni lugha ambayo iko lokale, yani ni lugha inaongelewa kwenye territoire, lakini Francais inaongelewa dunia nzima. Kuna mapea ambayo naongea sababu tuna lugha mbili niko naiongea kila siku. Kuna Kiingereza na Kifaransa ambayo lugha ambayo inaweza kusaidia kutembea dunia nzima. Sasa Kibembe utasimamia tu nayo ni sehemu tu ambayo watu ambao wanakuelewa, na ndio maana nisema bo kutoboa ni shida sana. Yaani miziki yao watasikilizana Wabembe kwa Wabembe, ya kwangu mimi itasikilika dunia nzima, na kila mtu ambaye anajua Kifaransa na mwenyewe atapendeza na hiyo melodi yangu ataendelea kunifuatilia mama. Na ndio tofauti yangu ya mimi na wao. Mimi niko wa kimataifa na wao ni wa nini, wa lokalo, yani wa hapa hapa tu. Ya, kuna hiyo nani, kuna tofauti kubwa iko saa, kuna tofauti kubwa. Kuna mtu ambaye yuko ki internationale na mwenye yuko kilokale. Mimi niko internationale vraiment.
Okay, sisi tukitaka kujua kwamba hii pikipiki yako inauzwa shilingi ngapi?
Ya pikipiki yangu gisi nivyoongeaka, ila batu wasibishe, mimi nasema ukweli mbele tena kamera inabidi kusema ukweli. Banasema hata mu français que les motos se promènent ensemble mais n'ont pas les mêmes prix. Munaweza kusoma klase moya lakini munachana makazi ambayo mtaendelea kufanya. Kutakuwa wachawi, kutakuwa wazinzi, kutakuwa mapasta, kutakuwa watu marais humo darasani kwenu. Sasa mimi pikipiki yangu ni tofauti na wa wenzangu. Sasa hii pikipiki yangu nilinunua na $100,000, 100,000 ya dola. Eske unanielewa? Sio $100,000 ya dola, niko narudilia tena.
Naelewa.
Sikununua mubei ya kawaida, sababu pikipiki yangu ina gharama nyingi sana kuzidi ya wenzangu. Na mimi ndio mtu wa kwanza kufungula wasanii kuwa na nini na usafiri wao, sababu wote hapa wanaiga ni kwangu mimi.
Yeah. Kiswahili kwa Kiswahili kwa shilingi za hapa kwetu ni shilingi ngapi?
Mama na ngaye, donc mimi Kiswahili ni probleme kwangu, mimi naongea kaloko kaloko, vraiment ile kona ni compliqué. Mimi siyo Kiswahili bayama munia cheko. Hata twende mu français itakuwa kitoko.
Okay.
Ya hata Lingala itakuwa mimi naongea kaloko kaloko ya.
Lakini siku ambazo zimepita hapa nyuma umetoka kusema kwamba wewe gari yako sijui pikipiki yako imekuwa inazidi gari za wenzio. Inazidi kama Benz vile, yani ina bei kubwa kuliko hata hizo gari ambazo zina bei.
Niliongea hivi pikipiki yangu inazidi Amer.
Ame ndo nini?
Yeah. Ni gari kwa yule ambaye ananifuata hapa naelewa, Amer ni gari moja kubwa ya kia VIP, lakini yangu kwangu inalingana na Ferrari.
Hatujui. Yeah, okay, mimi yeah.
Ni gari ambayo haichukuaki watu wengi sana, watoto wawili, wewe tu na mume wako hapo munakaa, na ndio kwa sababu pikipiki yangu, na ndio tofauti hapo, yani ya kwangu inalingana na Ferrari.
Oh.
Oh, oui.
Lakini mbona kama phone nayo inatoka kama vile muonekano kama vile pikipiki yenye Gumeni.
Ah, hiyo ya kwangu sio kama hiyo. Ya pikipiki zinaachana. Nisemaka kama hizi za kwangu sio za mafuta, hii ya kwangu ni ya inatembea na nini? Na gas.
Yeah.
Ya inatembea na gas, haina ya mafuta, haichajiwi, yani ya kwangu iko automatique. Yani password yangu nisema kama ni macho yangu tu, nikitia tu hapo macho hapa hivi boro inaenda. Yani ayombi aseme naishiwa mafuta ama naishiwa nini ama chaji.
Inaenda. Okay, kwa hata remote inaendesha.
Yani na remote yangu, remote iko ndani sababu sikuja nayo hapo.
Okay.
Asante sana.
Vipi pikipiki yako umeipata kwa njia gani? Kwa mziki au kwa biashara tu ya kawaida?
Ya kwa biashara, tasema kwa biashara sababu biashara vinalipa sana ndugu yangu. Biashara kama tukiongelea mambo ya biashara, muziki nao ni biashara, unajua hivyo.
Yeah, najua.
Ya na biashara vya kawaida vyote vinasaidia kwenye nini, kwenye pikipiki yangu. Ndio vilisaidia kupata hiyo uwezo wa kununua pikipiki yangu. Wewe.
Kwa nini sikuwa mziki na wakati mziki unalipa sana hapa kwetu Tanzania? Ukiangalia watu wengi wametoboa kupitia mziki, lakini wewe umepata pikipiki kupitia biashara, kwa nini?
Mimi na wao tuko tofauti. Mimi nafanya biashara, najitegemea peke yangu. Okay, niko nasema kila siku mimi sitegemee jasho ya mtu ama kuendeshwa na mtu yoyote, najiendesha peke yangu, na ndio maana najielewa, naitwa Prof Dickson. Sio kwa bure tu wananiita mimi Prof Dickson, wananiita Prof Dickson kupitia mifano yangu. Najiendesha peke yangu, Na najipanga kila, yani sipangiwi na yoyote, najipangia mwenyewe.
Okay, siku ambazo zimepita hapa nyuma tumesikia kwamba umesema wewe unataka kutoa nyimbo na Gaspar, msanii wa kule kwetu Marekani, tunamtegemea sana hapa kwetu Kempo. Tunasikia kwamba unataka kutoa naye nyimbo, sijui inakaaje hapo. Yeye ndo ametaka au ndo unataka?
Ya, personnellement mimi ndio nataka, sababu alinivutia, kuna muziki wake huyo kama ni Working ya yule wa kwake ile ilinivutia sana mpaka na leo bado nilimwambia kwamba inabidi tutafutane, anipe nafasi ya mimi kufanya remix ya hiyo muziki, sababu ni muziki ambao mimi mwenyewe kwanza naipenda kibinafsi, sijatumiwa na mtu asema nenda. Ana muziki mengi sana, lakini mimi nimependa muziki. Ni muziki wa maana, ni muziki ambao hata kwangu naniambia nono, kuna kitu ambayo amekosea, nimekirudilia tena. Hiyo muziki ni muziki mkubwa. Niliongea kwamba kuna mubembe ambao anaweza kuwa na capacity kama vile Gaspar. Gaspar ni msanii mkubwa. Yaani leo ukimteta na wa Nigeria una yote wasema huyu ni mwa Nigeria. Sababu ya nini? Jinsi anavyo jiconcentrate, concentration yake kumwimbo. Na ndio maana nikaona no, huyu mtu na tukipambane na mimi tuingie kwenye collab ya remix ya muziki. Hii muziki itapasua sana, sababu hii muziki ilibakilia toka Marekani hapa hivi na kule Mamboko kama na.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.